Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Leo hii ndugu Muislamu, tuzungumzie kwa dhati kabisa kuhusiana na zaka ya nafaka. Na hapa tukizungumzia zaka ya nafaka pia itaingia tende na itaingia pia zabibu. Yani mtu mathalan akawa amelima mahindi, yani mkulima akalima mahindi au maharage au karanga au mtama au akalima shairi, ngano, mchele, kunde na vyote ambavyo vinakuwa katika namna kama hii ambavyo vinaingia katika jina la nafaka, dengu, vyote hivi atakapokuwa amelima anatakiwa atoe zaka siku ya kuvuna. Ile siku ya kuvuna lazima atoe zaka. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa atu haqqahu yawma hasadi, wa atu haqqahu yawma hasadi, toweni haki yake, yani haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo zaka siku ya kuvuna. Kwa hiyo kwa mfano mathalan umelima, baada ya kulima utakapokuwa umepata gramu 720 kama wanasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba ni gramu 720, na wengine wamesema ni gramu 690. Baadhi ya maulama wamesema kwamba ni gramu 720, lakini wengine wamesema ni gramu 690. Baadhi yao wamesema 720 na wengine wamesema 690. Utakapopata hizi gramu 690 au 720, basi unatakiwa utoe zaka. Sasa ni kiwango gani unachotoa? Ukiwa na gramu 720, yani kilogramu, yani kwa maana ukiwa na kilo 720 au 690. Narudia tena, ukiwa na kilo 720 au kilo 690, utatakiwa ndugu yangu Muislamu mkulima utoe 1 ya 10. Kwa maana mimi nimelima maharage kwa mfano, nikapata kilo 720, nashika 720 nagawa kwa ngapi? Nagawa kwa 10. 720 nagawa kwa 10. 720 nagawa kwa 10 napata kilo 72. Kwa hiyo kilo 72 natakiwa nizitoe kwa maskini na mafakiri na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja. Lakini mara nyingi watu wa haraka haraka ni maskini na mafakiri, katika wale majirani zako na wale ambao unasali nao msikitini. Nikapata kilo 900 nagawa hivyo hivyo, nagawa kwa 10. Nimepata kilo 2000 nagawa kwa 10. Kwa hiyo kama umelima maharage, umelima mahindi, umelima korosho, umelima kadha, utagawa hivyo, utagawa kwa 10. Na hasa hasa pale ambapo mazao yako yatakuwa yamemwagiliwa na mvua. Kama umemwagia mwenyewe, kwa maana unachota kwenye bwawa unakuja kumwagia mwenyewe, au umechimba kisima, au pale kwenye mto umeweka mashine ukawa unamwagia mwenyewe, hautogawa kwa 10. Sasa utagawa kwa 20. Kwa hiyo hapa tuna watu wawili. Wa kwanza anaitwa Zaid. Huyu kalima maharage au mahindi au mchele, lakini yamemwagiliwa na mvua. Huyu tunamwambia kilo zozote atakazozipata, lakini kuanzia 720 kwenda juu, kuanzia 720 kwenda juu, 720. Zikiwa 710 la hatoi, zikiwa 700 hatoi, labda kwa kauli ya baadhi ya ahlul ilmi ambao wamesema 690. Lakini tukichukua kauli ya 720 ina maana 720, 730, 750, 800, 900, 1000, 2000 unagawa kwa 10. Na yule aliyemwagilia amemwagilia kwa kutumia vifaa vyake, kutumia mashine, generator wa maila dhalika, anachota maji kule anamwagilia, mvua haijatumika wala kidogo, huyo atagawa kwa 20. Atagawa kwa 20. Kwa hiyo mathalan tupige mfano, huyu ambaye amemwagia mazao yake yamemwagiliwa na mvua akiwa na kilo 720 atagawa kwa 10, ina maana atatoa kilo 72, atawapa maskini na mafakiri. Na huyu ambaye amemwagilia kwa vifaa vyake, anachota maji anamwagilia, anachota maji anamwagilia, kwa namna yoyote ile haijatumika mvua, maji ya mvua, yani haijatumika mvua kama mvua imenyesha ikanyeshea yale mazao. Kwa hiyo huyu tunamwambia kwamba zile kilo ulizozipata kuanzia 720 kwenda juu gawa kwa 20. Kwa hiyo akiwa na kilo 720 tutamwambia kwamba zaka yako inatakiwa utoe kilo 36 kuwapa maskini. Nadhani jambo hilo limeeleweka. Kwa maana akipata kilo 1000 tunamwambia gawa kwa 20. Kama amenyeshelezewa kwa mvua gawa kwa 10. Akipata kilo 100,000 tunamwambia gawa kwa 20. Kama imenyeshelezewa imetumia mvua tunamwambia gawa kwa ngapi? Gawa kwa 10. Naona huu ndio mukhtasar wa zaka ya mazao. Sasa tumetaja kwamba zaka ya mazao unaitoa siku hiyo hiyo ya kuvuna. Sasa inatokaje hiyo zaka ya mazao? Hiyo zaka ya mazao, ndugu Muislamu, utaitoa kwa kutazama yale mazao yako. Wanakuja wale wabobezi wa mazao, anatazama kwamba haya mavuno yakikauka utapata kilo kadhaa. Hapo sasa ndo unatoa makadirio kwamba sasa hapo ndo unatoa zaka, na kwamba ukitoa kiasi fulani itakuwa ndiyo zaka, ndio itakuwa ni kilo fulani. Hapo ndipo ndio utaratibu unaotumika. Kwa mfano, akaja akaangalia ile bustani yako nzima, ulikuwa umelima mahindi, akasema hii bustani ya mahindi heka 2 au heka 3 au kadha na kadha, akasema na haya mahindi namna yalivyokomaa na namna yalivyokuwa mazuri na kadha na kadha, utatoa kilo 1000. Kwa hiyo tunajua sasa kwamba tukikata kiwango fulani cha mahindi tutakuwa tumepata kilo kadhaa ambazo zinaendana na kilo 1000. Kwa maana kama imeishiriwa na mvua tunasema kwamba 1000 gawa kwa 10 tunapata 100. Tunasema kiwango cha mahindi kadhaa yaliyokatwa yanaweza kutosheleza kilo 100, na hizo kilo 100 ndio tunampatia nani? Tunampatia huyo maskini. Nadhani hiyo zaka ya mazao imeeleweka ndugu Waislamu, na mimi nimesema kwamba nazungumzia kwa ikhtisar, kwa mukhtasari mkubwa sana, sitaki nirefushe katika masala haya. Kwa hiyo kazi kwenu ndugu zangu Waislamu wakulima, toweni zaka za mazao. Mnaolima maharage, mnaolima mahindi, mnaolima karanga, ambao mna kilimo cha tende, kilimo cha zabibu, korosho wama ila dhalika, katika hizi nafaka nafaka, basi mnatakiwa mtoe zaka. Yani korosho pia nayo inatolewa zaka, na vile tende inatolewa zaka, zabibu pia inatolewa zaka, vyote hivi vinatolewa zaka, na vingine ambavyo nimevitaja, dengo inatolewa zaka, vyote vinatolewa zaka. Kwa hiyo msikose kutoa zaka za mazao yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anakutakeni katika hayo mazao mtoe zaka. Ama masala ya kusema dawa, mimi labda nimepulizia dawa, dawa haijazungumzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza kuhusiana na swala zima la mvua peke yake. Ama mambo ya kwamba labda Nimepulizia dawa ya wadudu au kadha na kadha, hayo hayahusiki katika masala ya kuondoa zile gharama katika zaka. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.